Leo tunakwenda kumalizia jinsi ya kujitofautisha katika biashara kwa njia ya UPS Part 2. Yes, kama tulivyoona kwenye video iliyopita, UPS kirefu chake ni Unique Selling Proposition. Tuliona kwamba hii ni njia maalumu au ni mbinu maalum ya kimkakati ambayo itakusaidia uonekane wa kipekee, mauzo yako yaonekane ya kipekee na ya kitofauti machoni pa wateja. Sasa leo tunaenda kuangalia umuhimu wa UPS katika biashara, lakini pia tutakwenda kuangalia na mbinu gani uitumie kuweza kutengeneza UPS yako katika biashara, kwa sababu sio kila UPS inafaa katika biashara. Sasa tuangalie umuhimu wa kwanza utakaoupata kama utatumia UPS nzuri, itakusaidia kuonekana wa kipekee na wa kitofauti machoni pa wateja. Lakini umuhimu wa pili utakaoupata ukitumia UPS, itakusaidia kujitofautisha wewe na washindani wako wa kibiashara, kwa sababu tulizungumza tukasema kwamba tofauti utakaokuwa nao ndio utawasaidia watu waache kwenda sehemu nyingine au waache kwenda kwa washindani wako na waje kununua kwako. Lakini utofauti wa tatu utakaopata itakusaidia kupata zile tunasema ni customer referral, kwamba mtu amekuja umemhudumia au ameona umemuuzia kwa njia ya tofauti au kitu cha tofauti, na ni rahisi kumwagiza rafiki yake ambaye anataka kitu hicho hicho kwamba unataka kitu fulani, nenda kwa mtu fulani atakuuzia. Huo ni umuhimu wa UPS katika biashara. Lakini tukaangalie sasa ni njia gani ambazo utazitumia ili kuweza kugundua UPS kwa ajili ya biashara yako. Unatakiwa kufahamu kwanza kabisa, unatakiwa kufahamu kwamba huwezi kumuuzia kila mtu. Ili uweze kuuza vizuri ni lazima ulenge kundi fulani la watu au kundi maalum la watu, na ukilifahamu hili itakusaidia kutengeneza UPS ambayo itakuwa ya kipekee, ambayo itakuwa bora, itakuwa ya tofauti, ambayo itakuwa ni kama chambo kwa ajili ya kunasa wateja. Sasa ni njia gani au ni mbinu gani unatakiwa kuzitumia? Mbinu ya kwanza ni kutumia muonekano wako. Kama tunavyofahamu kwamba kila mtu ameumbwa kwa njia ya tofauti, kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni biashara gani unaifanya na wewe una muonekano gani ikakusaidia kutengeneza UPS yako. Kwa mfano labda tuchukulie labda wewe ni mfupi, alafu unauza viatu vya high heels, vile vya viatu virefu. Ukivivaa, ukiwa unavaa unaonyesha kwenye matangazo yako, wale watu ambao wako kama wewe watakuwa wanavutiwa kuona kumbe hata sisi wafupi tunaweza tukavaa viatu virefu na tukaonekana warefu. Hiyo ni njia, hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo unaweza ukatumia muonekano wako ili kuweza kutengeneza UPS yako. Lakini mbinu ya pili unaweza kuitumia ni unaweza kuangalia ni kitu gani kinachokosekana sokoni alafu ukaja nacho. Kitu gani kinakosekana kwenye soko la ushindani ukaja nacho na kikawa cha tofauti. Usiangalie washindani wako wanafanya nini, njoo na kitu cha tofauti. Chukulia labda kwa mfano unauza karanga za mayai, wote pale wanauza karanga, wewe unaweza ukaja na kitu cha tofauti ukajiongeza, ukaja na UPS wewe ukaanza kuuza karanga za mayai. Ni kile kitu kwamba wote wanauza karanga, lakini karanga za mayai zinakosekana sokoni. Kwa hiyo unaweza ukaja na unaangalia kitu gani kinakosekana alafu ukakiongeza. Lakini mbinu ya pili au mbinu ya tatu utakayoitumia ni kuangalia wale wateja uliowalenga. Tuchukulie, yes, kwa mfano labda unauza viatu vya kike, unaweza ukanunua na hereni. Mteja akija kununua viatu unampa na zawadi ya hereni, lakini ile bei ya hereni unakuwa umeshaiweka kwenye vile viatu. Labda kwa mfano tuchukulie labda viatu ni 15,000, hereni ni 2,000. Kwa hiyo viatu unamwambia nitakuuzia viatu kwa 17,000, lakini pakti ya hereni nitakupa bure. Tayari umeshaonyesha utofauti. Ni rahisi watu, kwa sababu siku zote kama unavyojua wateja wanapenda vitu vya bure. Kwa hiyo utakapofanya hivyo utakuwa umemshawishi na utakuwa umetengeneza UPS ambayo ni ya kwako tofauti. Lakini kitu kingine unachoweza kufanya, unaweza ukaangalia biashara yako inauza kitu gani au wewe unauza kitu gani na uongeze kitu gani ambacho kikiongeza kitakuwa cha tofauti, cha kipekee na cha uthamani. Kwa mfano labda tuchukulie kuna mko maduka mengi yanauza, mnauza nguo, labda mnauza nguo kwa bando, labda mnauza kofia, tisheti na suruali vyote kwa pamoja, labda ni 15,000 vyote kwa pamoja, kwamba kimoja ni 5,000 tano. Sasa wewe Kuwakaribisha wateja, unaweza ukawaambia kwamba hivi vitu suruali na tisheti ni 15,000, lakini kofia unapata bure. Ni njia ya kumvuta mtu, kwa sababu anaona kuliko niende kununua sehemu nyingine, hata kama bei ni hiyo hiyo, ukishamwambia tu ni bure, tayari ile ni UPS ambayo itakusaidia kutengeneza mauzo na itakusaidia kuonekana wa tofauti, kwa sababu siku zote kama tunavyojua, wateja wanapenda vitu vya bure. Lakini njia nyingine utakayoitumia ni kufanya brainstorming, kufikiri kwa kimkakati, kuwaza kwamba mimi nafanya biashara gani, nije na kitu gani ambacho nikija nacho kitakuwa cha kipekee, kitakuwa cha kitofauti, ambacho kitanisaidia mimi, kitanisaidia kunitofautisha mimi na washindani wangu wa kibiashara. Lakini mbinu ya mwisho utakayoitumia ni kuangalia madhaifu yako, kuangalia madhaifu na nguvu yako katika biashara, lakini pia kuangalia madhaifu na nguvu ya washindani wako. Vyote kwa pamoja unaviweka mezani, unaangalia kwamba nije na kitu gani ambacho nikiunganisha madhaifu yangu na madhaifu ya washindani wangu kitakuwa kitu cha kipekee ambacho nikija na hiyo UPS itanisaidia kuweza kuuza sana. Mfano mzuri, kuna mkaka fulani anauza viatu yuko Kariakoo. Kariakoo anauza viatu ni wengi, lakini yeye amekuja na njia yake ya tofauti, anapanga viatu barabarani, anacheza. Ni mbinu nzuri ile ya kuuza, kwa sababu amekuja na kitu cha kipekee. Ameangalia kwamba watu wengi wanauza viatu lakini hawauzi kama yeye. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee hivyo. Kwa hiyo angalia na wewe katika biashara unayofanya, naweza nikaja na kitu gani ambacho kitanitofautisha na watu wengine, kwa sababu utofauti utakaokuwa nao ndio utawafanya watu waache kwenda sehemu nyingine na waje kwako, kwa sababu kumbuka, wanasema you are paid according to your difference. Asante, karibu sana, endelea kufuatilia.